Nivoya withukisye nundu kindu kii kiukutethya.
Mimi mahali nimefika sijasukumwa na maombi peke yake.
Vala uvikite ndanatindikwa imboya syisyoka.
Nimesukumwa na sadaka.
Ni mboya imuviki ni nthembo imuvikitie vu.
Mahali nimefika sijasukumwa na neno peke yake.
Vala uvikite ndanavikwa ni ndeto yiyoka.
Naumbiliwa alafu sadaka natoa, sababu ningeumbiliwa na nikose kutoa sadaka tu ningebaki hapo hapo.
Atavaw'a ũvoo na ayumya nthembo keka atavaw'a na aye maumya atiala o vau vau.
Salimia mtu mwambie ukikosa kuchukua action zingine utabaki pale pale.
Kethya mundu umwe waema osa matambya angi ukatũaa o vau.
Bwana asifiwe. Kuna watu katika Biblia waandike tu.
Ve andu maandikoni
Siwaumbili lakini waandike.
ndio matavanya lakini maandike.
Kuna watu Mungu aliangalia katika Biblia ndio angeuze historia yao.
Ve andu Ngai wasyaisye ni kenda avindue ukiwa woo.
Akaona hao watu nikikosa kuwaitisha sadaka hawa hawatabadilika.
Ona andu ana emo metya nthembo maikavinduka.
Na hawatafika mahali ambapo nataka wafike.
Na maikavika vala ngwenda mavike.
Mtu mmoja aliitishwa sadaka na Mungu
Mundu umwe wetiwe nthembo ni Ngai ni Gideoni.
ni Gideon. Katika kitabu cha Judges chapter 6 verse 25.
Asili 6 musea wa 25.
Mungu aliona huyu Gideoni nisipomuitisha sadaka
Ngai ona Gideoni ona emo mwetya nthembo nakatetheka.
hatasaidika. Akampatia onda ya kutoa sadaka
Amunenga mutalatala wa kumya nthembo
na akamwambia ile sadaka atatoa.
na amutavya nthembo ila ukumya.
Wakati Mungu aliona wana wa Israeli wameshindwa mara nyingi kwa vita.
Ila Ngai wonie ana ma Isilaeli masindwa maita maingi kauni.
Kila wakati wakienda kwa vita wanashindwa.
Kila ivinda mai kauni makasindwa.
Mungu aliona hao watu hawatawahi shinda hii vita.
Ngai ona andu aa maikasinda kau.
Akamwambia Samueli, lazima mtoe sadaka, maana wale maadui zenu walitoa sadaka.
Amutavya Samueli, no nginya mumye nthembo nundu amaitha menu maumisye nthembo.
Katika kitabu cha First Samuel chapter 7 verses 8 to 12.
Katika ibuku ya Samueli wa mbee kilungu cha 8,
Samueli akaitishwa sadaka na Mungu
Samueli etwa nthembo ni Ngai
kabla hajaenda vita ya kuwapigania,
atanamba ikauni wa mokitea
maana angeshinda bila dhabihu
nundu ndai asinda vate nthembo.
inayoongea katika ile vita.
Vate nthembo ila ikunena kauni usu.
Kuna vita ambazo huwa zinapiganwa na sadaka.
Pe makau mokitawa na nthembo.
Tenga masikio yako vizuri nikufundishe.
Tea matu maku uvundiwe.
Huwezi change hao watoto wako na kukuja kanisani peke yake.
Ndwiso vindua syana syaku na kuka kanisani veo.
Huwezi wachange tu na maombi peke yake.
Ndwiso ivindua na mboya syisyoka.
Sababu saa zingine watu walienda kule wakatoa sadaka.
Nundu maitangi andu maendie maumya nthembo mova syana isu.
Wakafunga hao watoto. Wengine walienda kule wakafunga hao masomo.
Angi maendie mova masomo
Na wewe unaomba tu na unasema Mungu atasikia.
na kwivoya na kuivoya na
Vitu zingine lazima ugharamikie.
syindu ingi no nginya ungaramikie.
Hao ni watu wawili walioitishwa sadaka.
Asu na andu eli metiwe nthembo, Samueli na Gideon.
Samueli na Gideon. Mtu wa tatu ni Abrahamu.
Undu wa katatu ni Abrahamu.
Hao wengine hata sitakwambia maana ni wengi.
Asu angi ndio tabia nona ingi.
Abrahamu ndio Mungu aondoe ule utasa ulikuwa kwake
Abrahamu ni kenda Ngai avetange ukungu ula wai kwake
na aondoe umaskini uliokuwa kwake.
na ivetange ucho ula wai kwake.
Alimwambia leta sadaka unitolee, ndio nikate huu utasa kwenu.
Amwiyete nthembo umbumisye ni kenda nitile ukungu kwenu
Maana huu utasa ulikuwa umetoka kwa baba yake na ulikuwa umetoka mbali.
nundu ukungu usu waumite kwa ithe wake na waumite vaasa na Yesu.
Bwana apewe sifa. Ndio unaona hata huo utasa ulikuwa unataka kuingia kwa Isaka.
Nicho wona ukungu usu enda ulika vala ve Isaka.
Isaka alipata mtoto akiwa mzee.
Isaka akwatie mwana kamutumila,
Bado alioa akiwa mzee
atwanie kamutumila
kama baba yake.
tethe wake.
Kile ambacho kilikuwa kinamfuata ni kutoka kwa baba yake.
Kila kyamwatiite kyaumite kwa ithe wake.
Kwa hivyo vitu zingine, mtu wa Mungu, usipoamka, na kuna watu hutumiwa na shetani wanazuia watu kutoa sadaka.
Kou syindu ingi mundu wa Ngai waema ukila na ve andu matumiawa Satani makasiange kumya nthembo akaukulya umya yake waumya ekana nake etiwa vau
Anakuuliza unatoa ya nini? Wewe toa tu, wachana na yeye. Ataachwa hapo hapo tu. Utasonga mbele. Maisha yako utajibadilishia.
wisonga mbee nwe vindu ya thayu waku hata Yesu.
Bwana asifiwe sana. Sadaka yako ni yako na Mungu.
Nthembo yaku ni yaku na Ngai ekana na mundu
Wachana na mtu mwingine. Na haitasaidia kwake.
Na ikatethya kwake.
Itasaidia kwako.
Ikatethya kwaku.
Ndio niinue hii kanisa ifike level ambao mumefika saa hii.
Nikena okilie kanisa obike bubikite.
Imegharimu mimi kutoa sadaka.
Ya mugaremakie kumya nthembo.
Hata wakati niliitana hapa Friday kesha, nilikuwa nataka niwatolee dhabihu muende kiwango fulani, na niliwatolea.
Onela wetanie bawa katana kesha. Enao mumisa nthembo. Moi kiwango kingi. Na wa mumisi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ta Yesu.
Sababu niliangalia nikaona wengine, Biblia inasemanga wengine tuwatolee sadaka.
Maandiko masya nangi tuma umisye nthembo.
Saa zingine unavaa kutoa sadaka hata unatolea wale hawajatoa,
Wale umya nthembo nginya ukaumĩsya ala matanaumya.
na unatolea wengine hawana ufahamu huo.
No kaumĩsya angĩ matena ũvuanio ũsu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ata Yesu.
Ndio uweze kuwakomboa.
Nikenda ũtonya matangĩĩe.
Kwa hivyo niliwatolea dhabihu, nikasema Mungu, hawa wana wangu sitaki wakuwe maskini, nataka waadapt roho ya utajiri na mafanikio.
Kau amumĩsya nthembo. Asya Ngai syana ii syakwa ndienda syĩthe syĩ ngya. Nenda syose veva wa ũthwii na kuendeea.
Na sasa ni kazi yenu
Na yu ni wia wenu mukathukume na muyumye ilungu sya ikumi.
mkawake hard na alafu mtoe fungu la kumi, sababu hakuna yeyote atawahi barikiwa akiwa atoangi fungu la kumi vizuri, si nusu nusu.
Nundu vai ũmwe ũkaathimwa ataumasya kilungu cha ikumi nesa, ti nusu nusu.
Haleluya!
Haleluya.
Wangapi wamesikia hiyo mafundisho?
Ala meew'a maumanyisyo asu ta Yesu ikou
Bwana asifiwe. Fanya hivyo. Hii neno mara mingi nimekuwa nikiambia huyu Kamende mara nyingi sana, tukiwa tumekaa tu na mshauri tu,
ethaa ainavya maita maingi
namwambia vitu mingi unaona niko nazo,
akamwia sindu mbingi wonaa ni nasyo
sio bishop amechangia.
ti bishop achangiie
Yeye kazi yake ni kunifundisha mimi nichukua hatua.
wia wake kumbundisya ose tambi
Kwani atanifundisha na anitolee sadaka?
emanyisya na imbumisya nthembo
Atanifundisha na anipeleke kuomba kwa mlima.
embundisya na indwa akimani ngavoye
Mimi najipeleka kwa mlima after kufundishwa.
akavundiwa na aitwa akimani avundiwa aketwa akimani
Kama hiyo usiku tulifundishwa kuondoa laana ya mchanga.
ta wiyo usu twavundiwe kumya kiumo cha muthanga
Wangapi hapa wamechukua hatua ya kuondoa
ni meana mosie tambia uvetanga kuma twavundiswa katano
tangu tufundishwe? Na bishop hatatutolea laana.
na bishop nakatumisya watuvundisya na athi
Yeye ametufundisha, ameenda. So ni kazi yetu tuchukua hatua.
kou ni wia witu twose tambia twivetanga ata
Utaondoa namna gani? Mimi naambianga watu kufanyika ni kitu ngumu.
andu kutwika ni kindu kivina
Wewe usione kama ni rahisi.
ndukone ta laisi
Unaweza ukawa na mbegu kubwa ndani yako,
no withe na mbeu nene nthini waku indi iyoa
lakini ioze. Mhubiri mmoja rafiki yangu juzi aliniambia hivi,
mutavania umwe munana ya mutavya
amehubiri miaka mingi sana, akaniambia, Apostle Mulu,
atavanite miaka mingi amwe apostle Mulu
wale watu nimeishi na wao
andu ala nikalite namo
ni mikebe mbule tu,
ni mikebe mithei
lakini nimeinua mtu mmoja tu ndiye amechukua kitu kutoka kwangu.
indi nukilite mundu umwe niwosete kindu valani
Hao wengine wote wamepitia kwa mikono yangu ni mikebe.
asu mesile mokoni makwa mikebe amukulya niki
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia fulani ndiye amesaidika peke yake.
amwia ngania no wotethekete na asisya
Na nikaangalia nikakuta huyo fulani ndio ako na ngali, ndio ako na shamba, ndio ako na kanisa kubwa, ndio ako na maendeleo.
ethia ngania usu we ngale niwe na muunda niwe na kanisa nene niwe na maendeleo
Hao wengine wote ni wa kung'ang'ana.
asu angi onthe maung'ang'ana niki
Kwa sababu gani? Shida inakuanga hii.
thina wi thau
Na mimi sitaki mtu akuje kuchukia Mungu wangu.
na nye ndiena mundu okome na Ngai wakwa
Sababu nilikuambia Sunday, I think nilikuambia Sunday Mungu wangu ni wakubariki.
nundu ina utabisi wa chumwa na utabisi wa chumwa Ngai wakwa wakwathima atia wobe tukanisia weme kwathima wambie
Unless upitanishe, ukose kubarikiwa, uanze kuwa na makasiriko, uanze kuwa na bitterness ya kuchukia Mungu.
itha na kiwiu cha kumena Ngai.
Mungu, wale watu ambao ukosea wakipitanisha, wakikosa kupata kwa Mungu, wanakuanga na sura mbaya kwa Mungu,
Ngai andu ala mavita ala mavita na sema mokwata kwa Ngai methaa na sula thuku kwa Ngai
wanakuanga na chuki, wanakuanga na maongeo mabaya, kwa sababu wanajua walikosea.
methaa na kiwiu methaa na kunena nai nundu imesima tia imayisi nimesi nimesi vala matiie nzia
Na si ati hawajui, only they know mahali waliachia njia. Huwezi tembea na Mungu sambamba
ndwisotembea na Ngai imwe imwe we momwona
ukose kumuona Mungu. Mbona sisi tunamuona na tuko kwa jangwa?
mbona nitumwona twi
Tuko kwa jangwa.
thinani twi weuni
Tuko kwa jangwa, jangwa. Hapa si mahali pazuri.
pati bandu baseo
Hapa Mbembani hakuna makampuni.
Mbembani vai mboka.
Ati useme nina watu wananiletea mataiti kutoka kwa mashamba, kutoka kwa makaburi. Hapana.
Pava i makambuni.
Lakini katika jangwa, kwa sababu tunatembea vizuri na Mungu, tunapata neema ya Mungu,
Indi katika wewe nundu tutembea nesa kwata mumo wa Ngai.
tunapata utukufu wa Mungu, tunapata kibali cha Mungu, tunafaulu katika jangwa.
Twakwata utawa. Twakwata cheni cha
So kile kitafanya ufaulu,
tukaendelea. Kila kikatumithio endeea.
kitu cha kwanza, kwa sababu nilikufundisha na nikakufundisha njia za kufanyika,
Ndo cha mbee. Nundu inaoma. Na bunde sianzi asa utwika.
ni kushika kile unafundishwa na kufanya kile unafundishwa.
Ni kukwata kila abundewa na kukika.
Bwana asifiwe.
Te Yesu.
Sasa hii ukiuliza hii kanisa wangapi wako na Biblia,
Ukakulia bala mena Biblia meana.
ni kama watatu.
Wethia na andu atatu.
Huwezi uza kuku mbili ununue Biblia.
Ndo isora nguku iliwe Biblia.
Ukienda nyumbani unasoma laini tatu.
We nuko kasoma laini itatu.
Laini tatu tu za Biblia unasoma.
O misali itatu.
Utashangaa ni vile sitaki kuwaibisha, maana tuko online.
No.
Saa hii nikianza kuuliza mtu,
No ndendo mwikithia nthoni ngani.
niambie verse moja ya Biblia,
Ngea mundu nabie museo wa Biblia.
niambie mwingine, niambie verse moja, utashangaa hapa.
Nake ongi nabie.
Utashangaa
Wisenga onthe makilĩtie.
Si kunyamaza. Utashangaa hata wengine watakuambia vitu ambazo hawajui vinatoka wapi.
Ona ti kukilia kwiko kangi meutavya sindu ona maesi ciumite va.
Nikwambie Munda, niambie mstari moja ya Revelation na moja ya Genesis, moja ya Old Testament na moja ya New Testament,
Ngea mundu nabie musali wa Genesis nongi wa Revelation.
na uniambie mahali iko,
No inabia vala uwi.
utashangaa.
Wona atelema.
Nikiambia Mboni, niambie mstari moja ya New Testament na Old Testament,
Neambo nindavye musali umwe wa utianio mweu nongi wa utiano uyona
utashangaa. Na kitabu moja ya manabii,
na ibuku yimwe ya athani.
mstari mmoja wa manabii,
Musali umwe wa athani.
utashangaa, utakuta hata hajui.
Withio na ndesi
Watu wanunue Biblia.
andu mawe Biblia.
Kama unajua kusoma na Mungu amekusaidia kujua kusoma,
Ethe wisusoma na Ngai akautethya.
kitu kimoja cha kuthibitisha ya kwamba unapenda Mungu
Kindu kimwe cha kuonania wendete Ngai
ni kuwa na Biblia.
ni kwitha Biblia.
Sababu kitu ulichokipenda, wacha nikuulize,
Eh? Kindu kila wendete
unaona hata hawa vijana
ona nona imwana hii na etu.
na wasichana, kuna jamaa mwingine sijui alitoka wapi,
Pe mwana ka ongine se umie va.
nilimuombea hapa,
Aboyo ba.
sijui ni wiki sijui ni lini, akaanguka hapa.
Chabalu.
Kuanguka, shati yake ikainuka juu, mgongo wake nikapata hapa kwa mgongo ameandika Jemima.
Chabaluka. Sati yake yo kiba. Mongo. Ethe a mongo. Andikire Jemima.
Nikamuuliza Jemima ni nani?
Amule Jemima no.
Akaniambia ni mbebi wangu, my girlfriend, ni kamtoto kangu.
Amwe ni baby wakwa. Ni girlfriend wakwa. Ni kamutoto kao.
Sababu anapenda mtoto wake, anajisacrifice, anajiandika kwa mgongo.
Nundu wendete mutoto wake. Ethemba andika muongo.
Hao mavijana wameandika vitu huku huku, zile vitu wameweka huku kwa mikono zimeandikwa wasichana,
Imwana hizi andikire sindu kusi andikitwe etu.
zile wameweka huku shingo ni wasichana wao.
Ila mekite ngingo ni etu mo.
Hawa jua hawa tu mapara, hawa mafara tu.
Ameo bau. Mafala ameo ba.
Mimi siwezi fanya hivyo.
Ndiye sai kuona hakwa.
Hata huyu wangu sikumwandika. Mimi I can't do that. Kama siwezi andika Yesu ndani yangu, niandike mwanadamu?
Etha ndiye sandika Yesu. Ni andike mundu.
That is stupidness.
Usu no utumanu.
Jamaa akaanguka hapa na hiyo kitu huwezi futika. Nikamuuliza uliandikwa na pesa ngapi? Akaniambia 5K.
Mwanake avaluka bakula kindu chu andikiwa mbesa na 5,000.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu moja ya kuonyesha unapenda kitu
Ata Yesu. Kwa kindu cha kuonania wendete ni kukikua.
ni kukibeba. Si kila mtu hapa anashindanga akibeba posi.
Kila mundu bande kala kwire boss.
Sio posi unapenda, ni pesa unapenda.
Ndendete boss. Wendete imbesa.
Ndio maana unabebanga posi, ndio ukipewa pesa uweke hapo ndani.
Nicho kuwa boss kenda na mbesa ikivu.
Si kila mtu hapa amebeba simu.
Kila mundu akwire simu.
Eh? Sababu anapenda nini?
Nundu wendete simu.
So kama unapenda Mungu, first thing ni kukuwa na hii kitabu.
Kwa wendete Ngai. Kindu cha mbee itha na Biblia.
Hii ni yangu.
Ene yake.
Nimeacha ingine hapa juu.
Ati ngio baya.
Hata hii ni yangu. Mke wangu hajawahi nunua Biblia.
Oneno.
Kĩveti kyake yawa Mbivilia.
Hata hii ni yangu. Alinipata nayo hii.
One amwe amwithia amunenge amune
Nikampea. Nikampea. Hii nilinunuanga nikiwa sijamuoa.
ĩ awita ata mutwaite
Hii ni yangu hii. Kuna zingine nimesoma sikakatika.
ĩ yake pengi wasomie syatilikanga ile ĩ yake pengi ĩ Paulo
Mbili. Hii ni yangu, nina ingine iko hapa juu. Na hapa kwa simu kuna Biblia mbili.
na yakwa ni
Bwana asifiwe.
re Yesu.
Kwa hivyo kitu cha kwanza kama unapenda Mungu ni kuwa na kitabu chake.
Kou kindu cha mbee ethe wendete Ngai ni kwitha na ibuku yake twi vamwe.
Are we together? Kwa hivyo kila mtu akatafute Biblia. Mwenye ana uwezo ile unaweza soma.
Kou kila mundu akamanthe Mbivilia ila utonya usoma ila wisi Kikamba Kisungu ila utonya usoma.
Either Kikamba, Kisungu, any. Tuko pamoja? Sababu kitu moja mnaangukia Wakristo ni kwa sababu hamna Biblia.
Kou kindu kimwe muvalukila atangiwa nundu mwina Mbivilia
Mimi hata nikienda wapi na kuanga nimebeba Biblia yangu.
ona akathiva ethaa akuite Mbivilia yake ndatia
Siachangi. Wakati unaonanga natembea na mfuko kila mara.
ila wona atembete muko pu muvukoni vethaa Mbivilia vethaa na kavuku na vethaa kalamu ewa kamuthia ka Mbivilia akaandika vu
Hapo kwa mfuko kuna kuanga na Biblia. Kuna kuanga na notebook. Kuna kuanga na kalamu. Nikisikia kamstari ya Biblia naandika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati Roho Mtakatifu huwa ananiongelesha.
ata Yesu nundu ve masaa veva mutheu munenasya
Ananiambia fungua Psalms
akamwia vingua Savuli
chapter fulani,
ibuku ina
verse fulani, nafungua, nasoma na ninaandika mahali.
muswa muna akavingua akasoma na ayandika
Tumepatana sasa.
twakwatania yu ata Yesu
Bwana asifiwe. Wangapi wanasema tutatafuta Biblia?
ala measie tumantha Mbivilia mokili kwoko Ngai amwathime.
Inua mkono hivi. God bless you. Hiyo ni kitu moja ya kushinda.
Kyo kindu kimwe cha kukilia vinya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unafundishwa. Ndio maana nataka changes now.
Enda kuvinduka yu
Mimi kama kuna kitu huwa nachukia,
etha ve kindu vuthitye kana umenete
salvation without a change.
utangie utena kuvinduka
Unanielewa?
Mungu ata
Bwana Yesu asifiwe sana.
ata Yesu
Salvation without a change.
utangie utena kuvinduka
Salimia mtu mwambie wokovu hauna kubadilika, ni mbaya.
kethia mundu umwe utangie ute kuvinduka muthuku muno
Lazima uwe na changes.
no nginya withe na kuvinduka
Hata watu wajue umebadilika.
ona andu mamanye wi muvinduku.
Hello somebody.
Halo
Funga macho yako tuombee sadaka sasa. Hiyo sio maumbili.
asuti utavania vunga metho tula tuvoye
Nipigie makofi kwa sababu nataka kunipigia. God bless you.
nemo Ngai akwathime
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki sadaka za ibada hii ambazo ni sadaka za asubuhi.
sesi twania Yesu ciathime nthembo cia ũthaithi ila ni nthembo cia kioko wike mauseo katika nthembo hii na ivingwa matu na matu maitu shitwania Yesu nitwasiathima.
Utende mema katika hizi sadaka na ufungue anga na mbingu zetu kwa jina la Yesu Kristo tunazibariki. Amen.
Amen.
God bless you.
Ngai akwathime
Na nataka tusome maandiko ya asubuhi.
na tusome maandiko ma kioko cha umuthi
Nilikuwa naongea tu kidogo nikusaidie.
nena vaini ngutethie
Kwa hivyo uchukulie maanani sadaka ya asubuhi ya kizazi.
kou wikie maanani nthembo ya kisiao ya kwacha
Utilie maanani hiyo jambo
wikie maanani undu usu wikae
ukuwa unaifanya. Leo nataka kuhubiri topic ambayo ninaita responsible person in the house of God. Responsible person in the house of God.
endo nene ya kindu kitawa mundu eyumitie katika nyumba ya Ngai. Aha.
Usiniulize wewe ndio umesoma. Responsible person in the house of God.
Responsible ni chao
Unaniuliza na wewe ndio ulikuwa shuleni kwa darasa. Si ukaulize mwalimu wako. There are people who they are not responsible.
pe andu matethaa meyumitie yeah? Mundu mwiwi wathika kwa ndavi chao
Tukisema mtu huyu ni responsible, tunasema nini?
twasya mundu wi responsible we imaanisha ata
Jibu. A responsible person.
Mundu ula wikaa undu ula wailite.
Hebu pigia huyu msichana makofi. Responsible person. Angalia kule ujibu.
Mũndũ ũla wĩkaa ũndũ ũla mwaĩlu.
Hebu pigia huyu msichana makofi.
Kufanya kitu chenye kinafaa kwa wakati ambao unafaa.
Mpigie makofi, huyo ndiye ameshika. Thank you. Ila twasya responsible ni mundu ula wika undu ula wailite ivinda yila yailite. Etha ilite kuthasia indo akathasia saa ila syailite akatwaa va kwatuka ti athasie saa 5 sio tuku kithekani akathasia saa 10 saa ila syailite akatunga va ucio mundu chao responsible. Sawa sawa, ndiye huyo sasa. Umeelewa sasa? Tina game baada yambie saa ile yambie saa 5 na ile yambie saa ile si akwacha ndio responsible. So kuwa responsible kwa nyumba ya Mungu.
Kwitha wiyumite nyumbani ya Ngai.
Kuwa responsible, nimeambiwa saa hii. Kuwa responsible kwa nyumba ya Mungu.
Kwitha wi mwiwi nyumbani ya Ngai.
Ufanye kile kitu ambacho kinastahili kwa wakati unaofaa.
Wike kindu kila chailite isani ila yailite.
Wakati nilipokuwa mdogo,
La wai munini,
babu yangu alikuwa akisikia niko nyumbani anasema sina shida, maana najua Mulu akiwa hapo, najua mbuzi atalisha, najua hata nikichelewa mahali, najua Mulu atarudisha hizo mbuzi.
Umae esi mulwe vakuvi nukuithya nukwika kila kindu chonthe.
Na alafu alikuwa anajua hata wakichelewa chelewa mahali,
Ona iwe esi aselewa vandu,
nitaweka nyungu kwa jiko nipikie watoto wengine,
nukwilila mbisu iko auwe andu isyo,
kwa sababu nilikuwa responsible.
nundu ai mwiwi.
Ni vizuri kuwa responsible. Wacha kutumia neno lako, sio obedience. Mimi siongei about obedience.
Niwekaa ula wailite.
So mtu ambaye ni responsible
Nundu mundu ula wikaa ula wailite
anafanya mambo kwa maana anastahili kuwa responsible.
ekaa maundu nundu ni wailite ume.
Na kuna watu wengine si responsible,
Na ve andu angi matekaa undu maile.
huwezi ukamtegemea.
Ndwisome kwatya.
Hata ukimwacha kwa hiyo mboma huwezi ukamtegemea, kwa maana unaweza muacha na upate mambo imeharibika.
Ona wamutia musyi, ndwisomwikwatya, nundu no mutie no ithia maundu imathukie.
Kwa hivyo responsible ni mtu anaelewa vile anastahili kufanya
Kou ni mundu wailite kuelewa undu waile ika
kwa wakati ambao unastahili.
isaa yila yailite.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ata Yesu.
Unafaa kuwa responsible kwa Mungu
Waile itha wikaa undu wailite kwa Ngai,
na unajua vile unastahili kufanya.
no kama nundu waile kwika.
Ukiingia ile mlango unaelewa vile unastahili kufanya hapa ndani,
Walika mwomoni uya, ukaelewa undu waile ika vanthini,
na si ati ya kwamba unastahili kuonyeshwa.
na ti ai waile onwa.
Wewe mwenyewe unakuwa responsible.
We waile itha wionete.
Kuna mtoto hawezi achiwa mboma kwa maana yeye si responsible.
Pe mwana utatiwa musyi nundu we ndetha ailotiwa.
Hata mbuzi zikae hapo hawezi fungua akafunge kuko.
Ona mbui ikekala vu, ndesotha syakove.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu.
Kuna mtoto hata ni mkubwa kuliko wale wengine.
Ve kana oneka nene kwila ingi.
Wacha kufundisha watu kucheza huku kanisani. Saa zingine wafundishange kukaa huko. Nyinyi mnakaa huko.
Kobundisya twana tukũthauka kanisani.
Fundishe kukaa huko. Endeni mkakae huko.
Tulungasya tukekala kuya itina.
Wafundishe. Wafundishe. Mimi wasiona mtoto ananinyemelea.
Mabundisye. Ndisa kana ke umuthengea.
Sababu ukikosa kuwafundisha watakutia aibu siku moja.
Waya mo tubu tukakwikia aibu muthenya umwe.
Alafu anakusumbua. Hata watoto wako hata wakiwa wadogo wafundishange.
Naithe ona ciana ciaku ci nini.
Kuna wakati mimi nachezanga na watoto. There is time of kucheza na kuna time of seriousness.
Ve ivinda ya uthauka na ve yingi ya kwitha mundu eyumite e serious.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnaelewa wazazi? Kuna mtoto huwezi acha kwa sababu si responsible.
Pe kana utatia nundu tikaikwatwe.
Hata ukimwacha kuku zitalala bila kufungiwa.
Ona wakatia nguku syikoma ite mbingi.
Mwingine ukimwacha na chakula iko hapo na ifike usiku na unjafika, utapata hakunjapikwa.
Kangi wakatia na liu ibu na ivike withio na kute kuue.
Na kuna mwingine ukimwacha Aone masaa imeendaenda, ataweka hiyo chakula apike na apakulie wengine wakule na make sure wamelala na afunge kila nyumba.
Na ve kangi wakatia. Kone masaa maendie. Kakekia lĩu ũsu kakaua. Na kaevoya ala angĩ makaya. Na kayĩkĩthia makoma. Na ivunga nyũmba syonthe.
Huyo ni mtoto ambaye ni responsible.
Ũsu nĩ mwana waikwatwa.
Kwa hivyo naongea kuwa responsible.
Kwoou nĩneenea kwĩka maũndũ ala waĩlĩte.
Sana sana, sana sana
Mũno mũno
mafirst born wanakuanga responsible.
syana sya mbee syĩthaa syĩ syaĩkwatwa.
Ma second born, ma third born
Sya kelĩ sya katatũ
ni vigumu sana kuwapata wakiwa responsible.
nĩ vinya mũno kwĩthĩa maikwatwa.
Na ukimpata mmoja itategemea amelelewa wapi.
Na weethĩa ũmwe ĩtengemea aeetwe va.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu.
Wengi wanashindianga tu kutaka wabebwe.
Angĩ mendaa ũtina makuĩtwe.
Kile ambacho anafanya lazima kuwe mtu behind yeye ndio afanye.
Kĩla kyonthe kĩwe no nginya vethe mũndũ ũmũsukumĩte.
Chukua kalamu yako uandike.
Osa kalamu andĩke.
Responsibility is not a function of age. It is a product of mindset.
Kwĩtha wĩyumĩtye ti aĩ nĩ kwĩka kana nĩ kwĩka ya kwa kasyokelela.
No wasomie onyone ndiye school.
Syoke.
Responsibility is not a function of age.
Kwĩtha wĩ mũndũ wĩyumĩtye ti aĩ ĩtengemea myaka.
It is a product of mindset.
Nĩ ĩtengemea kĩsũanĩo kya mũndũ.
Hiyo akili yako ndio uweze kuwa responsible, ndio inategemea.
Akili ĩsu yaku nĩyo ĩtengemea nĩ kenda wĩthe mũndũ waĩkwatwa.
Ndio kuwa responsible na maisha yako.
Nĩ kenda wĩthe wĩyumĩtye na thayũ waku.
Wewe mwenyewe inategemea your mindset.
Ĩkatengemea na isũanĩo syaku.
Kuna watu ambao ni wazima,
Ve andũ aima
wako na move, lakini sio responsible kwa sababu mindset yao sio mzuri.
mena mbuĩ ĩndĩ ti maikwatwa nũndũ akili syoo ti nzeo.
Uliza rafiki yako, wewe ni responsible
Kũlya mũnyanya wĩ mũndũ aikwatwa
ama sio responsible?
kana ndwĩ waikwatwa.
Ndio unaona mama mkubwa ambaye ameoleka na amezaa,
Nĩkyo wonaa kĩveti kĩnene kĩla kĩtwae na kĩsyaĩte
ambaye si responsible,
kĩla kĩte kyaikwatwa
unaingia kwake saa zingine unashangaa,
ũkalika kwake saa ingĩ ũkasenga
masufuria yote ni chafu, anaosha wakati anapika,
masilia onthe me makulu athambasya ndaua
na akiosha ile anapika, zile zingine zinakaanga chafu.
na athambia ila ũkũua ayo ala angĩ matiawa menako.
Huyo mtu sio responsible.
Mũndũ ũsu ndekaa ũla waĩlĩte.
Unaona mama mkubwa wakati anaenda soko ndio anaonga,
Kona kĩveti kĩnene ĩla kĩu isoko no kĩũthamba ndathambaa
aongangi. Na akionga akienda soko anaonga kitu moja tulikuwa tunaita passport zamani,
na athamba ndaisoko. Kĩndũ kĩmwe makĩtaa passport kũthamba ũthyũ wĩ weka na mao
kwa sababu zamani kulikuwanga na shida ya maji.
nũndũ tene kwaĩ thĩna wa kĩw'ũ
Tulikuwanga tunaonga kutoka hapa na hapa uso na miguu kutoka hapa, alafu tunaenda shule.
mathambaa o kuma vaa ũthyũ na tũmalũlũ naĩ nĩ maithi sukulu
Hata sokoni tunaenda hivyo.
na soko maithi o nũndũ kwaĩ na thĩna na kĩw'ũ kyalatĩwe vaasa.
Zamani kulikuwa shida ya maji, maana maji ilikuwa inaendewa mbali. Kuna wamama si responsible,
Ve amwaitũ mateyumĩte kwĩka ũndũ maĩlĩte ĩka mo ene makethiemwa
wao wenyewe wanashindwa na wao. Mtu anastahili kuwa responsible,
mũndũ waikwatwa
anafaa kuwa responsible.
ailetha eka ũndũ waĩlĩte.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo usipokuwa responsible,
Kwoou maitha wĩka ũndũ waĩlĩte.
number 2, you can grow older and still avoid contrariety.
Namba 2
How you can grow wisely and choose to own your action.
syokelela
Sawa, wacha tuachie hapo. Thank you my brother. Mpigie makofi mazuri. Nimesema hivi, you can grow older, twende tu pole pole,
asyo no wiane wi mukuu
and still avoid contrariety. Or you can grow wise and choose to own your actions.
No wiane wina akili nzeo na uendee na kwiana nzia syaku nisyo itengemania undu wiana.
Unaweza kuwa na ukuta ya kwamba wewe ni mkubwa,
No withe no yithia we wi munene
lakini sio responsible.
Indi ndwi waikwatwa.
Unaweza kuwa mkubwa kabisa, lakini wewe si responsible.
No witha wi munene pyu, indi we ndwi waikwatwa.
In our family, three people in the whole family, we are many, but three people, they are responsible.
Katika musi wo, andu atatu katika musi mwima methaa me aingi, indi atatu nimo maikwatwa.
The others, they are not responsible.
Ala angi maithaa me maikwatwa.
Mtu ambaye huwezi mtegemea, mtu ambaye huwezi muita ukingojeka,
Mundu utamwikwatya, mundu utesa mwita wi muwau,
mtu ambaye sio responsible.
mundu ula uteka ula wailite,
Mtu ambaye ni responsible, kitu cha kwanza anaelewa jinsi anastahili kufanya
mundu ula wika ula wailite. Kindu cha mbee numanyaa undu waile kwika
na wakati anastahili kufanya.
na ivinda ila waile kwika.
Na mtu ambaye ni responsible ni time keeper.
Mundu ula wika ula wailite ni musuvi wa masaa.
You cannot be responsible and you are not a time keeper.
Ndwisa itha wiwa mundu aikwatwa na ndwithaa usuvia masaa.
You must be a time keeper to be responsible.
No withiwe musuvi wa masaa ni kenda withwe mundu aikwatwa.
Na ndio maana unaona mimi nilianza huduma nikiwa kijana.
Na icho wonawe ambiie uthukumie kimwana imwana mbingi
Vijana wengi ni vigumu kusimamisha kanisa kama hii akiwa kijana.
ni vinya kuungamia kanisa thaĩ ki kimwana niki?
Why? Because they are not responsible.
Nundu ti andu maikwatwa.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu
Salimia mwenzako umwambie be responsible.
kethia mundu umwe ika ula wailite.
In the book of Luke,
Ibukuni ya Luka,
Luke chapter 16 verses 10.
Ibukuni ya Luka 16 mũsoa wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo ndogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo ndogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Yasio kwa Kikamba, ula wina kithito unduni nini muno e kithito maunduni manene.
Number 3, tukimaliza ile topic tulikuwa nayo.
Namba 3 twimina chongo kila twinacho.
Decision and outcomes through maturity is seen in a responsibility mind, not just a passing of a year.
Utwi wa mundu utengemania na kwiyumya kwake na akili syake nzeo.
Maturity is seen in a responsible mind,
Kuima kwa mundu ni kuoneka katika iswanio nzeo,
not just a passing of years.
tia inundu wa miaka yake.
So, maturity
Uima
ya mtu na responsibility ya mtu
wa mundu na kwika maundu ala mailite ma mundu
haionekani katika miaka yake,
mayonekana katika miaka yake,
inaonekana katika action anayochukua,
yonekana katika meko ala woosa,
inaonekana katika vitendo vyake.
monekana katika meko make.
Ndio maana maandiko inasema yule aliye mwaminifu kwa vidogo
Choke twi maandiko mekwasya ula muikiku kwa nini
atakuwa mwaminifu kwa nyingi.
akethiwa muikiku kwa mbingi,
Aliye responsible na ndogo
ula muikiku kwa nini
atakuwa responsible na nyingi.
aketha muikiku kwa mbingi.
Kwa hivyo hayuko responsible maana ako na nyingi,
Kau ndethae muikiku nundu aye na mbingi,
lakini ako responsible maana yeye anafaa kuwa responsible
ethaa e muikiku nundu aile ethe muikiku
hata kama ako na ndogo.
ona ethe na nini.
Kutoka wakati nilikuwa na t-shirt ya Safaricom
Kumela wae na t-shirt ya Safaricom nginya umuthi
mpaka wa leo nilikuwa naishi maisha masafi.
ekala maisha
Nilikuwa nakaa maisha masafi, maisha motheu.
motheu,
Sikuwa nakaa nikiwa mchafu.
ndekala ekiko
Hata kama nilikuwa na nguo moja, nilikuwa responsible kuivua
onetha ina nguo imwe ai muikiku kumibua na kumikuna basi no imwe,
na kuipiga pasi. Ni moja, lakini niko responsible.
indi ni muikiku kwayo
Nikiipiga pasi na nivae, utathingi ya kwamba niko na t-shirt zinakaa hivyo tano.
amikuna basi na ekia Ukasũanĩa ata wĩna t-shirt itano ivw'anene nesu?
Lakini niko na moja, lakini niko responsible kuiosha ikiwa moja, niko responsible kuipiga pasi ikiwa moja.
Indi aĩ one amwe. Indi ai muikiiku kwa kumithambia. Hiyo imwe. Ai muikiiku kumikuna basi. Hiyo imwe.
Mtu ambaye sio responsible, hata akiwa na nyingi ataachilia tu.
Mundu ute muikiiku ona ena mbingi akalecha.
Kuna mtu unapatanga kwa sababu si responsible, ameweka manguo kwa kalai na iko chini ya kitanda,
Ve mundu ithia nundu ti muikiiku ekite ngua kalaini nake chaungua kitanda.
na ni mama ameolewa na nguo zote, hata mtoto akikunywa kwa nguo inawekwa kwa kalai na inawekwa chini ya kitanda.
Na ikiveti kitwae. Ona kana kamia ngua ikekiwa kalaini ikekwa ngua kitanda.
Na unataka mupate usingizi mwema,
No ena mukwate too museo.
na mavi iko chini ya kitanda.
Na ungua kitanda ve mai.
Huo usiku unataka starehe nzuri,
Kiwio ni chuo enda starehe nzeo.
na harufu mbaya inatoka kwa chini ya kitanda.
Na ve muke uma bungwa kitanda.
Kwa sababu gani?
Niki?
You are not responsible.
Nundu ndwithaa wiyumiti.
Mimi huwezi niambia eti hata kama umezaa mtoto, ati kwa sababu umezaa mtoto tukuone na mavi,
Ndwiso mutabia. Ayonetha nuciere kana. Ai nundu nuciere kana. Ugaekane mai.
tukuone na mavi, tukuone na matapiko kwa sababu umezaa.
Tukuone na mai. Tukuone na mataviko. Ai nundu nuciaiye.
Unuke maziwa kwa sababu umezaa.
Unungae thiia nundu nuciaiye.
Hiyo ni laziness na mtu ambaye si responsible kwa maisha yake.
Usu ni utulu. Na mundu utethaa ewa ikwata thayuni wake.
Hata kama umezaa, kuwa responsible kujiosha, ukuwe msafi.
Onetha nuciaite. Itha wi mwikiiku kwithambia. Withe mutheu.
Naongea mambo ya responsibility.
Enenea maundu ma uikiiku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor, si unajua huyu mtoto, mke wangu hata akiwa na watoto,
Basi atio kana ka. Kibeti chake ona kina kana.
mimi kwanza sionangi matapiko ya mtoto.
Wewe ona ndona mateko ma kana.
Nitaiona mimi nanunua pampers, mimi nafanya kila kitu, nione matapiko, nione nini?
Ningu wa mabasi. Ningu ya kila kindu. None mataviko. None chao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Te Yesu.
Nikizaa watoto na wewe ukuwe responsible, nikileta vile vitu zingine.
Nisiasiana. Na kuithe ndiete sindu ila ingi.
Na kwanza sitakangi nitapikiwa na mtoto.
Andenda utaviko kana.
Why?
Niki?
Kuwa responsible. Mtoto akitapika hivi, ondoa.
Kwitha wi mwiki. Kana karavika petanga.
Atakaye kuwa na kidogo na kuwa responsible, Mungu atampea nyingi, kwa maana ni responsible.
Loketha na kini. Na yikitha kwa Ngai
Kwa nini Mungu tunyima?
nondo mwiki. Niki Ngai utupataa?
Kwa sababu hatuko responsible.
Nondo twitha tweke.
Sana sana maskini, they are not responsible.
Sana sana nja. Yitha sie mbikiku.
Hebu uliza huyu, nikikuta chakula imebakishwa hapa vile natetanga.
Ethia kaliu katialirwe undu utetaa.
Kwa nini chakula hamjakula yote?
Niki liu mutana wonthe.
Afadhali mkule chakula mingi, lakini mkule umalize.
Kavaa mukaya liu mwingi. Na muya mumine.
Lakini kumbakisha nikute inaonzea pale.
Indi kutialia. Ethia yo ya baya.
Haina teta, my friend. Sababu hao watu si responsible, wanaharibu.
Eteta kuche. Nundu andu atima nimekita kwananga.
Bwana asifiwe. Hata afadhali wapike kadogo wamalize, wapike tena.
Ata Yesu. Ona kavaa mauwe kaini mami mauwe ingi.
Kwa hivyo Mungu anaweza kukunyima kwa sababu you are not responsible
Kau Ngai no ubate. Nundu ndwi mwikiku.
to protect the small you have.
Kusuvia kila kinini winacho.
Ukikataa kutunza hii trouser,
Waema usuvia muvuto
eti unapitia nayo kwa mamiti,
ukesila namo ikuthuni.
huyuko responsible kwa nguo umenunua.
Ndwi mwikiku kwa ngua uwite.
Mungu atakupea nyingi za nini?
Ngai akaunenga mingi syake.
Amesema ukiwa responsible kwa ndogo,
Asya wetha wi mwikiku kwa nini?
basi hata kwa nyingi utakuwa responsible.
Ona ya mbingi uketha wi mwikiku.
Kwa hivyo lazima ukuwe responsible kama mtu aliokoka.
Kwa no nginya withe mwikiku ta mundu mutangie.
Salimia mtu mwambie kuwa responsible.
Kethia mundu umwe etha wi mwikiku.
Unajua wengine
Wesi angi
tukiongea mambo ya responsibility wanaona ni kama undikteta.
tukinena maundu ma wikiku meona to kombo.
Sio undikteta.
Tio kombo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata Yesu.
Bwana apewe sifa.
Hata Yesu.
Lakini ukikosa kuwa responsible,
Wa maitha wi mwikiku.
sikiza my friend, ukikosa kuwa responsible, hebu soma tena.
Ithukisye. Aliye mwaminifu katika lililo ndogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa.
Aliye mwaminifu kwa ndogo
Ula mwikiku kwa nini?
Ambaye ni responsible anatunza kuku moja,
Ula nukusuvia nguku imwe,
Mungu atamuongezea zingine 10.
Ngai akamwongelela ingi 10.
Ambaye ni responsible anatunza ng'ombe moja, Mungu atampea nyingi kwa sababu ni responsible.
Ula ni mwikiku usuvia ng'ombe imwe, Ngai akamune mbingi nundu ni mwikiku.
Yule ambaye ni responsible kwa mtoto mmoja anamtunza, anamsomesha, Mungu atakupea wengi, na hao wengi utakuwa responsible.
Ula ni mwikiku kwa kana kamwe, akasomethya, Ngai akaone mbingi na asu mbingi uketha mwikiku.
Kila mtu akuwa responsible.
Niketha mundu ethe mwikiku,
Kila mtu anafaa kuwa responsible kwa elia yake.
kila mundu elethe mwikiku katika ngalila yake.
Na ndio maana Biblia inasema mtu asiyekuwa responsible ambaye ni mtoto hawezi akapewa mali yake, na hata kama hiyo mali ni yake itapeanwa kwa mikono ya wakili.
Na icho maandiko mekwasya mundu ula ute mwikiku ula ni kana kaisonewa mali yake, na etha mali isu yake ikanengana mokoni ma njaji
Wakili ndiye akiwa responsible
nikenda ketha ke responsible kanewe,
apewe, lakini asipokuwa responsible hiyo mali yake hatapewa, itaishi kwa mikono ya mtu mwingine.
nikaemaetha keka iki mali isu yake nakane ikekala mokoni ma mundu ungi.
Kwa nini mtoto apeangwi shamba na mzazi?
Niki kana kananengawa kitheka ni musyai
Kwa sababu sio responsible.
nundu tikaiki
Na kuna wengine hata wanaendanga mpaka wanakufa bila kupewa shamba,
na ve angi maendaa makesokwe mataneo
sababu mtoto mzazi anaangalianga, anaona huyu sio responsible, hata nikimpatia atauza kesho na atakunywa yote.
nundu musyai asya uti mwiki ona namune nukuta na akanywa cionthe.
Galatians chapter 4 verse 2. Nikuonyeshe vile Mungu anakunyimanga vitu sababu you are not responsible.
Wagalatia 4 mstari wa 2. Bali acha nianze mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi
Lakini nasema kuwa mrithi
wakati wote awapo mtoto
wakati wote awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa,
ana tofauti na mtumwa
agawa ni bwana wa yote,
ambaye ni bwana wa vyote.
bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Sikiza, umesikia hiyo neno? Hiyo mali yake iko chini ya wakili. Wakili,
Na bali chini ya mawakili na watunzaji. Watunzaji.
watunzaji. Elewa, anatunziwa maana sio responsible.
Nondo ti mwikiku
Kuna mtoto huwezi pea ng'ombe umwambie hii ni yako, maana sio responsible.
ekana utanenga ng'ombe ukeni yako nondo tika
Itapelekwa kesho kwa soko,
wakanenga ketwaka kate une
badala ya izane na izane inapelekwa kesho.
bandu baisiane ikatwao
Wapendwa, kila mtu anafaa kuwa responsible.
endwa kila mundu aelethe mwiki
Wewe una uwezo wa kutunza kitu,
withe na utonyi wa usuvia syindu
lakini si ati ya kwamba ukipata kitu unapeleka kwa soko.
tiai wakwata kindu ukatwaa soko waetoa mbui sya ntheo
Ukiletewa mbuzi za mahali hauwezi kalisha kwa boma, unauza hata mudhoni hajaondoka unauza,
ndwisa ikalia musyi ona muthoni ataendete ukata
sababu you are not responsible kuweka mali.
nundu ndwi mwiki kuiya mali.
Mungu anakunyima vitu maana you are not responsible.
Ngai obata syindu nundu ndwi mwikiku.
Kuwa responsible.
Itha mwikiku
Mtoto ambaye sio responsible, mali yake inakaa chini ya wakili,
kana kateka ikiku mali yake ikala nthini nthi wa jaji
katika mikono ya wakili.
katika mokoni ma asili.
Na leo unanisumbua my flesh. Hii ulikula nini?
Kana mboso make kamba ngwatia nini nena kana ivinda ya mutiwa kana nena kivathukanyo na ngombo ona kau ni mwene wa sindu cionthe indi keungu wa asuvii na asyaisya ma sindu asyaisya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Upeangu hiyo mali inakaanga kwa watu wa kukuangalilia,
Ndunengawa mali isu ikala katika andu ma kusyaisya
sababu wewe mwenyewe
nundu we mwene
huwezi kuwa responsible kwa hiyo mali.
ndwisaitha i mwikiku malini isu
Wewe you are not capable kubeba hiyo mali.
we ndwianite kukua mali isu
You are not capable kutunza.
ndwianite kumisuvia.
Jana Mungu akinipea huu ujumbe,
Ndane wobo ni Ngai iyo
nilipatana kijana mmoja
akomana na mwanake omwe
nikamsalimia, Nikamuuliza, huku umetoka wapi?
amukethya Amukulia kuu uma va?
Sababu tulipatana mahali si kwao.
A manakomanie vandu vateko.
Nikashangaa ametoka wapi juu najua kwao na ni mbali.
Asenga auma va nundu amwia pasta,
Akaniambia, "Pastor, tulikatiwa shamba na nikauza ile yangu."
nitwatwilwe kitheka nye nata kila chakwa.
Nikamuuliza, "Na ulipouza yako?"
Amukulia nila watee kila chaku.
"Mimi pastor sijui pesa zilienda wapi.
Ona ndiye si mbesa syaendie va.
Sasa nakaanga kwa hii soko."
Nikalaa vaa soko.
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 Hebu imagine mtu si responsible.
Mundu ute mwiki.
Anapewa shamba na babake Matuu Town.
Mundu ute mwiki.
Imenguza Matuu Town. Anauza anakuja kukaa Itunduimuni.
Kitheka ki Matuu taoni akata akoka ikala vaa Itunduimuni ithekani.
Pale Itunduimuni pale.
Akaikala ithekani.
Tunakutana usiku akitoka kwa kilabu hapo.
Makomana wiya umite kilabu.
Namuuliza, "Nini unafanya huku?"
Wikata ku?
"Pastor, si nilihamia huku."
Yathamiie ku?
"Ulifanya nini? Shamba yako uliuza pesa ngapi?"
Kitheka chaku ate mbesa syana?
3.7 million.
Milioni 3,700,000.
Zilienda wapi?
Sendie va?
Sijui.
Ndiese.
Mtu ambaye si responsible.
Mundu ute mwikiku.
Mtu ambaye si responsible.
Mundu ute mwikiku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Atewe Yesu.
Mundu utetona kwisuvia sindu. Pe mundu utatona ute responsible utatona kwisuvia sindu. Ona utejia mbesa. Niwisi mevo. Pe mundu va utejia mbesa va. Paana imo ingi. Ala mejia mbesa va kanisani una utaniona atatu. I tell you the truth. Pe mundu vayu utejia mbesa. Ili onde batu kanewa ngili yana yana yana. Pe mundu chake kikunila Ilobi Koinange Street. Ungi chake kikakunila Kitengela. Ungi chake kikakunila Kitui na ungi Mombasa. Na ve ungi amina unewa isi yake wambia biashara vaya. No mbithukiisie naishika naishika na hivi mundu responsible. No mbiwite ndi. Kwa hivyo huyo mtu ambaye si responsible, Mungu anasema mali yake itakaa kwa mlindaji, atapewa.
Ko mundu ute mwikiku Ngai asya mali yake kekala mokoni ma asuvi ndakanewa.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo number one,
Kuna memwe.
taking responsibility. Kwitha wi mundu utonya kwikwatwa ndutumie lukesu.
Kwitha wi mundu waikwatwa.
Ona we mwene ukekwatia we mwene ukethia ona we mwene wikwetie we mwene. Mtu ambaye anaweza tegemewa.
Mundu utonya kwikwatwa.
Responsible.
Kwikwatwa.
Mtu ambaye so taking responsibility, mtu ambaye ni wa kutegemewa.
Mundu wa kwikwatwa.
Sawa. Bwana asifiwe. Kanisani tukue ni wewe tunakutegemea.
Twithe no tukwikwatye kanisani.
Tunaweza sema fulani anaweza simamisha kitu fulani.
Ukethia no twasengania no aungamie kindu.
Hata bila pasta, huyo hiyo kitu atasimamia.
Ona pasta atevo. Usu nukungamia.
Itakuwa sawa.
Kitha kikiseo.
Lakini si niwe na wasiwasi.
Tia yethiwe na wasiwasi.
Nimekupea lakini niko na wasiwasi maana you are not responsible.
Ni waunenga na ena wasiwasi nundu we ndwi mundu aikwatwa.
Saa hii bishop anasemanga Mulu akiwa mahali sikuangi na shida.
Bishop asya mundu e vandu ndithaa thina.
Hata juzi
One ovu itina.
tulienda mahali akasema Mulu akiwa mahali najuanga hata akifika akute ziko ibada hiyo inaendelea. Mtatupata mbele.
Asya ona navika nundu waikwatwa.
Maana niko responsible. Salimia mtu muulize, wewe ni responsible?
Kakethia mundu mukulia we mundu aikwatwa we.
Bwana asifiwe.
Leo Yesu.
Mtu ambaye akifika hata fellowship,
Mundu onavika kivoyo.
yeye mwenyewe tu ni responsible.
We mwene.
Ukiangalia masaa imefika, hautauliza na Kamende ako wapi?
Waisya masaa mavikie. Ndambia kulania na Eva mutongoesya.
Ako wapi?
Eva.
Utachapisha watu makofi, utawaombesha.
Wikunithia andu moko.
Hata kama una sauti ya kuimba utaimba.
Wimavoyethia. Onetha ndwi na wasya wa kwina ukaina.
Kwani si kuimba tu ni kuimba tu kutoa sauti.
Kwina tio kumya wasya.
Bwana asifiwe.
Ta Yesu.
Mtu ambaye ni responsible peke yake.
Mundu eweka.
Mtu ambaye sio responsible huwa anafanya vitu mtu akiwa behind yeye.
Mundu ute waikwatwa.
Eka syindu syĩ ĩtina wake.
Mtu akiwa nyuma yako ndio unafanya kitu.
Mundu e akusumire weka ndwisa ika weka.
Huwezi fanya alone. Mtu ambaye si responsible is a someone that cannot do anything without a effort of any person.
Mundu ute mwikiku ni mundu utesaika kindu, utesaika kindu vate vinya wa mundu ungi.
Lakini mtu ambaye ni responsible, unafanya vitu peke yako.
Indi mundu ula mwiki wika syindu iweka.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu
Unafika hapa unaangalia
ukavika va ukasisya
hizi viti, unaona ni chafu, unazipangia zote sababu you are responsible.
ivila ukona ni nthova nundu wi mwikiku.
Number 2,
Namba ile,
Christian.
mundu wa kanisa,
Uwe mtu wa kanisa
witho wi mundu wa kanisa
ambaye ni responsible.
ula ni waikwatwa
First Timothy chapter 5 verse 4. Mtu wa kanisa ambaye ni wa kutegemewa kwa kanisa. Si mtu hawezi, si mama, wewe ni mama wa kanisa na huwezi tegemewa kwa kanisa.
mundu wa tia wi kiveti cha kanisa andu ikwatwe kanisani. Timotheo wa kwanza kifungu cha 5 mstari wa 5. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake.
First Timothy chapter 5 verse 4.
Mstari wa 4. Lakini mjane akiwa na watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao.
Sikiza. Soma Kikamba. Ndio kitaongea vizuri. Ndio wasikize. Sikiza hiyo neno.
Indi ethiwa ndiwa yina syana kana nzukulu,
Ethiwa ndiwa yina syana kana esukuwe.
Syimanyisye mbee kwika maundu maile kwa andu.
Memanyisye mbee kwika maundu ala maile. Mwiwa responsible ni kwika maundu ala waile kwika. Twende.
Syimanyisye mbee kwika maundu ala maile kwa andu ma nyumba yoo ene na kumaiva asyai moo, nundu uu niwendeeasya mbee wa Ngai.
Hebu sikiza sasa hapa. Hapa sasa nakuumbilia kukumbilia hapa.
Ani utajakulia
Sikiza. Tasa akiwa na watoto,
ndiwa yina kana
na hao watoto wakue,
na syana isu iyana
na wawe responsible kufanya yale mambo yanastahili
na yitha syĩ syaĩkwatwa kwika maundu ala mailite nyumbani yoo ni utanu,
kwa nyumba yao, ni furaha. Maana hawa watoto wa mjane
nundu syana ii sya ndiwa
wanajua kufanya lile linafaa.
nĩsyĩsĩ kwĩka kĩla kyaĩlĩte.
Unaweza kuwa na watoto lakini hawajui kufanya lile linafaa.
No wĩthĩwe na syana ĩndĩ yĩsĩ kwĩka kĩla kyaĩlĩte.
Biblia imesema ni kazi ya watoto wa kuwa wanajua kufanya lile linastahili, kuwalipa wazazi wao wakizeeka.
Biblia yasya nĩ wĩa wa syana kwĩka kĩla kyaĩlĩte kũmaĩva asyai ĩvala makũa.
Wakati mzazi amezeeka, unamlipa maana yeye alikulea.
Ila mũsyai waku ũkamũĩva nũndũ we wakũeie,
Maana wewe ni responsible.
nũndũ we wĩ mũndũ wa kwĩkwatwa,
Unalipa mzazi, unamsaidia
ũkatetheesya mũsyai.
huyo mzazi, kwa maana alikuwa responsible kukulea.
Mũsyai ũsu nũndũ nĩweyumĩtye kũkũea,
Alikuwa responsible kukupea chakula.
nĩweyumĩtye kũnenga lĩu,
Alikuwa responsible kukusomesha.
nĩweyumĩtye kũsomethya.
When you grow up, ukuwa responsible kwake vile alikuwa responsible.
Ila weana wĩthe wĩyumĩtye kwake o ũndũ weyumĩtye kwaku.
So huyu anaambiwa ni mjane, lakini hata akiwa mjane, watoto wake wanapokuwa na wanakuwa responsible ni furaha.
Kwoou wewa nĩ ndiwa, ona e ndiwa syana syake ila syana na syetha syĩyumĩtye nĩ ũtanu.
Salimia mtu mwambie kuna mtu ako na watoto na sio responsible.
Kethia mundu umwe ve mundu ina syana na ti utanu, ti syaikwatwa.
Sisi haikwatwa. Haleluya. Kwani tumeona watu wangapi wakikufa na watoto wako? Mtu anakufa na njaa,
Kwani tuonete andu mena mewa waenza na mena syana,
lakini watoto hawajui kama wanafaa kuwa responsible kwa mzazi huyo amezeeka.
indi syana iyĩsĩ kana isyaletha syĩyumĩte kwa mũsyai ũsu akũa.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu
Maana huyo mzazi alikuwa responsible kukulea.
nono mũsyai ũsu weyumĩte kũkũea,
Alikuwa responsible hata kama hakukulea sana, mahali alikufikisha alikuwa responsible.
onetha ndaakuea mũno, o vala ovikisye nĩweyumĩtye.
Siupigie Yesu makofi.
Kuni Yesu moko.
Hata kama alikufikisha klasi ya 4 na akashindwa, alikuwa responsible, alijaribu.
Netha uvikisye kilasi cha kana na aemelelwa vu nĩweyumĩtye ĩwatatie.
Kwa hivyo na wewe Biblia inasema sasa unavaa kuwa responsible.
Kuu naku maandiko mesi kou wailetha wi mwikiku,
Waileta wikwatwa niwe. Unavaa kuwa responsible
wailetha wi mundu aikwatwa
kwa kanisa, kwa maisha yako mwenyewe.
kanisani, thayuni waku mwene.
Kuna mtu ambaye hata sio responsible kwa maisha yake,
Pe mundu ute mwikiku thayuni wake mwene
anashindwa na yeye.
akethiemwa
Yeah. Wewe siku ya makita hao wangwa. Eh? Aka wangina sia ndini no ni kibeti kingi yo ya mume ngina ngwa sia ndini. Chambia bazita ndwekane na konisi unetiwe ne muthikimbu ne mutheke. Ndwekane amuthikimbu wakwa. Bazita na uwite nguo wa nthini ko wiyu ya. Uteli yani kwa maisha make we mwene maisha ni make ndo ambaye kwa maisha make. Yani chama ni ndo ambaye sisu. Yani uke mandio kakoti kaseo. Yani uke mandio kasati kaseo. Yani mundu we mwene kwake ona kwi yake ya nyumba nzeo yani we mwene. Na wona mundu we mwene. We mwene otekwatia we mwene akeji kwatia. No ne kwatie mundu ungi. Eh? No atethesie mundu ungi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba i mundu utesi kana ni responsible. Nginda maisha ni mandu angi ngetha ni responsible ngatethia mundu ungi. Ngatuma ungama, ngatuma kana kene kaungama. Si unipigie makofi.
Makune moko
Ngatuma kana kene kasoma. Ni responsible. Eh? Na tinye na akaete ndithiba. Na ndikaithia visi. Tua. Ni responsible. Ndeu ulilikanywa i mundu. Eh? Mwana omwe nundu wizi ni responsible. Wiyokie vaya azia mwa vazita na ni mulevi. Mwa vazita ona ne alevi alangi vazita mulwe vadiko mwe. Ne alevi alangi uya wa mwe kundu yoki na mema ndu ya leu maindu ya. Na iwe ni thini vazita. Na azia vazita vadiko mwe. Dani ona mulevi ni wizi vazita ni responsible. Na mwe akwata kalila na kwata keki na kuya shiba. Angathi megwa moyo mwingi muno. Oyo mulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kethia mundu ni waile we responsible. Twambie na kwaku we mwene. Kwaku we mwene. Athu twambie na thayuni waku tutanesothi thayuni wa andu athangi waile wikwatwa. Ikanisa ni tiketha tikwikwatia. Tikazia nyambulevo kiboyo kiivaluka we. Mwabu wevetange nyambulevo. Kanisa usu ndwe maututwa bulo levo ya tuketha twikwatia. Tutona kwitha na confidence. Kethia mundu mukulie Ngai na confidence naku. Uliza mtu, Mungu ako na confidence na wewe.
kethia mundu mukulie
Kama mzazi hawezi kuwa na confidence na wewe,
etha musyai ndesa kuikia
kuna shida katika maisha yako.
pe thina thayuni waku.
If you are the child
Tha wikana
na mzazi hawezi kuwa confidence na wewe,
musyai ndesa itha na wikiku naku pena thina.
kuna shida. So kama wewe ni mtoto, build your confidence to your parents.
Tha wikana aka wikiku waku kula kwi asyai maku
The way you do things, the way you are responsible.
undu wika maundu undu ukwigua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Don't wait, if you are the child, don't wait your parents wa kuambia amka asubuhi. Wewe kuwa responsible kujiamsha, kufanya vitu zako, responsible kufagia hiyo nje. Kuna mtoto ambaye afagiangi nje kabla mamake hajamwambia. Huyo ni mtoto mbaya sana na atakusumbua. Mimi nakwambia ukweli.
Pe kana katatuta nza kate kaingisi kututa kwi kana kathuku kakausumbua kakatwawa kasyoke vu ingi
Ataolewa arudi kwa hiyo familia. Maana yeye si responsible.
nundu ti kaikwatwa.
Bwana asifiwe.
Hata Yesu
Mtoto ambaye hawezi pika chai bila kuambiwa, na anajua ni asubuhi, na sukari iko, maziwa iko, eh?
kana katesiwa chai kate katavye na ikesi na sukali wivo iya yivo
Na hawezi pika chai, analala mpaka saa 4 apikiwe na mama yake, na ni mtoto wa miaka 12.
kaesawa chai koma nginya saa 4 kauwe ni iyo na ikana ka miaka 12
Mtoto yeyote aliye na 12 years anastahili kuwa responsible.
kana kena miaka 12 kaile ke kaikwatwa.
Wazazi, ukiona mtoto wako ana 12 years na sio responsible, huyo mtoto ana shida.
Ona kana kaku kena miaka 12 na ti kaikwatwe, kana ku kena thina.
Either peleka maombi ama upeleke angaliwe kichwa.
Twamboya kana utwae sivitali kasiwe chongo.
Sasa kutakuwa na shida.
Nopakethaa thina.
Na kabla hiyo shida kubwa ikuje ifike ikupate,
Na thina usu utanamba uka ukwithie, sisya kana kaku.
consider your child. Tell your neighbor, consider your child.
Ĩa mũnyanya uisya kana kaku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi msichana mzuri namuonanga kitambo.
We mwĩĩtu mũseo amwonaa tene.
Mimi msichana mzuri namuonanga kitambo.
We kelĩtu kaseo kona.
Na msichana mbaya namuonanga kitambo.
Na mwĩĩtu mũthũku amwonaa tene.
Mimi najua kuangalia kwa sababu mimi ni mzee.
Nĩwĩsĩ ũsisya ũndũ wĩ mũtumĩa.
Najua.
Nĩwĩsĩ.
Najua.
Nĩwĩsĩ.
Naweza kuambia huyu ni mzuri na huyu ni mzuri, lakini 50-50.
Nakwĩa wĩ mũseo. Na wĩ mũseo lakini nusu.
Uzuri hauko katika ngozi.
Ũseo yĩthaa kĩkondeni.
Uzuri uko katika ukomavu.
Ũseo wĩthaa katika ũima.
Uzuri uko katika matendo.
Ũseo wĩthaa katika meko.
Umesikia hiyo ama imekupita?
Nĩweew'a kaĩ kya ũvĩta.
Bwana asifiwe.
Ate Yesu.
Wacha nikuachie hapo tusije tukakosana na wewe.
Kakwekele kumwika vitukane.
Number 3,
Namba 3.
maturity.
Ũima.
Uwe umekomaa.
Mundu withe wi mundu mũkomau.
Ukomavu. Uwe mkomavu.
Withe wi mundu mũkomau.
Si wakati wote wewe ni tumekaa hapa na wewe ni Christianity na hujawahi komaa.
Ti ayo twithe twikalite vaa we mundu wa kanisa lakini ndwaaima.
Hakuna vile huwezi ongea.
Ai vai undu utanena.
Unaweza tukanana mpaka chathenge.
No uma nona cha muthengi.
Unaweza apa mpaka na jina la Mungu.
No wivite nginya na ĩsyĩtwa ya Ngai.
Bwana asifiwe.
Tawi Yesu.
Na umeokoka.
Na we mutangie.
Unajua kuna watu hawajawahi komaa.
Nwezi
Mtu amekomaa kuna vitu haongeangi.
ve andu mataaima mundu.
Mwenye iveti. Lakini mundu withi abani mutangie na ndakoma. Haki ya Ngai nganya ngakuonia. Na ameokoka. Na waju mwayo usundwa ni veva tuthaithie nake. Lakini ndakoma. Haki ya Ngai wokita umiwo kama nani mumutei. Ukamanya kwitu ni kuya muingo. Ukamanya ni mutangwa. Na huyo mtu amefanya nini? Ameokoka. Huyo mtu hajakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukipatana hapa nakuambia nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata Yesu.
Bwana asifiwe. Yaani ukomae.
Uime.
Mama, kuna mahali mtu anafikanga unakuta mundu mkomau kuna vitu haongeangi. Na mtu ambaye amekomaa kuna mahali aendangi.
Mundu mukomau besi ndwanena. Na mundu ula ukomaite pe vandu utaenda.
Anakatazwa na ukomavu wake.
Nubatawa ni uimu wake.
Are we together? Bwana asifiwe. Mtu amekomaa kuna vitu hafanyangi. Mimi naweza ona utoto wako hata kwa mitandao.
Mundu mukomau besi no none wana waku ona mitandaoni.
Mimi hakuna pesa sina.
We vai mbesa ute nasyo.
Na don't tell me ni mimi sijui kuenjoy maisha.
Ndukesomwe ni wotese utani ya thayu.
Najua kuenjoy maisha.
Niwese utani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nimekomaa siwezi pika hao watoto wangu picha niwaanikange huko kwa mitandao.
Nundu wi muimu ndesa kuna ciana ici ciake.
Sababu kwa mitandao wanafanya nini? Mimi ndiye mhubiri nafaa kuingia kwa mtandao.
Niwe mutavania wailolika mutandaoni.
Si mtoto.
Ti kana.
Sababu mtoto nitamuweka kwa vita hatawezana nani?
Nundu kana ekecha kaoni katatona naw'o.
Mnasikia? Na si ati ya kwamba wale watu ni watoto wa kiroho.
Ala ni ciana cia veva.
Huwa wanasema juu siweki watoto wangu siwapendi.
Masya nundu ndekia ciana ciake na ciendete.
Hiyo ni ujinga na utotology.
Usu ni utumanu no wana.
Mimi najua Kiingereza sana na nimesoma sana. Wewe usichezange na mimi.
Eze kisungu muno. Ndukathaukae nake.
Huyu Peleka hapa hata saa hii anasikia kamoyo kanasema ndu ndu ndu. Hata anauliza hii baada tutamaliza saa ngapi? Apotee.
Andu aithia nginya nikulia twimine ndi.
Kuna vitu za ukomavu.
Ve syindu sya ũimu.
Unastahili kukomaa kama mtu aliyokoka.
Waile kũima ta mũndũ mũtangĩĩe.
Bwana asifiwe.
Yesu.
Naweza tembea, naweza tembea, naweza tembea na mavesti na mashoti trouser
No atembee ekĩte vesti na inyasa sya mbesa mbingĩ,
ya pesa mingi, lakini siwezi nikafanya hivyo.
Ĩndĩ ndesa Nĩkĩ?
Kwa sababu gani? Nikifanya hivyo, Mbatha atafanyaje?
Eka ũu, Mbatha akeka ata?
Munda atafanyaje?
Munda akeka ata?
Sababu mimi nimekomaa.
Nũndũ nĩ mũimu.
I have to behave like mtu ambaye amekomaa na mtu ambaye ni responsible.
Aile kwĩkala ta mũndũ mũkomau na mũndũ aikwatw'a.
Ndio nilee watu wengine.
Nĩ kenda aee andũ methe me maikwatw'a.
wakuwe responsible, Wakuwe tegemeo kwa kanisa Na kwa kijiji.
Methe me maikwatw'a. Kanisa. Na kĩsionĩ.
Maana mimi mwenyewe nimekuwa tegemeo.
Nũndũ we mwene Nĩwĩthĩĩtwe
Inua mkono wako juu, Sema, Roho Mtakatifu, Nisaidie, Nikomae, Mambo mengine niache na niweze kuwa grown up.
Kw'oko kwaku. Veva Mũtheu. Ndetheesye. Nĩime. Maũndũ Nĩtonye.
Maana Mungu, kuna baraka huwezi nipatia nisipokomaa.
Nũndũ Ngai. Ve syathimo Naema
Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Bila.
Wewe usidhani kuwa na connection kama zile nakuanga nazo ni kawaida.
We ndũkone kwĩtha na ngwatanĩo ya andũ aingĩ ĩla wĩthaa yo ta kawaida.
Na watu waliosoma, Maprofesa wengine wana pesa kuniliko.
Na andũ asomu. Andũ mena mbesa kũmũvĩtũka.
Wewe usione kama hiyo ni kawaida.
Ndũkone isu ta kĩndũ cha kawaida.
Bwana asifiwe.
Hata Yesu.
Kitu cha kwanza, level of my maturity
Kĩndũ cha mbee, kiwango cha ũima wake
inawavuta kwangu, inafanya wakae na mimi.
kĩkamakusya, Kĩkatumĩthya mekala na Kiwango.
The level. Ambia rafiki level.
Ĩa mũnyanya kiwango.
Maturity, nimesema maturity is not about years.
Asya ũkomau ti ũndũ aĩ wa myaka.
Maturity is about mindset.
Ũima nĩ ĩsũanĩo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata Yesu.
Hiyo ndio inaitwa maturity.
Kyu kĩtawa kũkomaa.
Unaweza kuwa wewe ni mwanamke mkubwa, mwili ni mkubwa,
No ĩthe kĩveti kĩnene kĩna mwĩĩ mũnene.
Kitimba ni kinene, lakini hujakomaa.
Ĩndĩ ndwĩ na ũkomau.
Hata unashtua watu.
Ona ĩkĩtotele andũ.
Umejaa huku hivi, Wewe ni kibonge,
Usũĩte kũu. Wewe wĩ kĩmbaũnza.
Lakini zile mambo unafanya ni kitoto tu.
Ĩndĩ maũndũ ala ũkwĩka No yana.
Angalia watu wawili waulize, wewe umekomaa ama wewe ni kitoto?
Kasisya andũ elĩ makũlye, wĩ mũimu kaa wĩ na wana?
Kuna kamsichana kengine hapa na kaboi.
Ve kelĩtu na kamwana.
Kamsichana sijui kanaitwa Mercy ama kanaitwa kale kamsichana kadogo hivi, ka Celeste.
Oh.
Ka smart girl.
Valentine.
Kanaitwa nani? Kale kadogo.
Valentine. Valentine.
Hivi tu. Valentine. Ka size hii. Kanaitwa hivyo?
Ketwa Valentine kala kĩni.
Kale kadogo tu. Kananyoanga nywele yote kabisa. Na leo ni kama kalikuwa kamevaa ka trouser something like. Ndio huyo.
Valentine Saika.
Ako kasichana kanakuanga kamekomaa.
Kelĩtu.
Na ndani ule, ule ndani, ule.
Na ndani wa Kakonzi.
Ule ndani, ndani anakuanga amekomaa sana. Ndani ni mtu mzima.
Ndani mũndũ ndani.
Niliona mshirika mwingine ameingia hapa kanisani nikiwa hapa. Uone utoto.
Ona mũndũ ũngĩ alika vaa eva.
Mshirika Ameingia kanisani.
Mũshirika. Ali kanisani.
Na mimi niko hapa.
Na eva.
Kwanza sikuwa kwa ofisi.
Na ofisi.
Nikiwa kwa ofisi ni kitu ingine. Lakini nikiwa hapa nje, Hata nikuwe nimekaa pale na umeingia in the presence of church.
Eva. Walika kanisani.
Kitu ya kwanza ni kusalimia pastor.
Kĩndũ kya mbee kũkethya pastor.
Unamsalimia.
Ũkamũkethya.
Kitu ya pili, As long.
Kya kelĩ.
long as umevuka gate, ukitoka unaambia basa na nimeenda.
As long as ulikile ku uyuma no ya basa ni nani
Niliona mshirika mwingine ameingia na akatoka.
alika nai
Kuingia nikauliza, mbona niliona fulani ameingia hapa? Ako wapi?
mwana oniengania
Nikaambiwa alienda kitambo. Walikuwa wawili.
ewa
Nikaona utoto ndani yao.
ona wana nthini wo.
Mmoja alikuwa msichana na mwingine alikuwa kijana.
Umwe mwitu nongea kimwana.
Nikajua hapa kuna shida hapa.
Amanya bave na thina ba.
Bwana asifiwe.
Ata Yesu.
Bwana asifiwe.
Ata ye.
Mtoto mzuri akitoka shule aingie kwa mboma, kwanza anasalimia mamake, mamu umeshindaje?
Mwana museo kauma sukulu kailika musi amba okethia inya. Mamu atindata
Na akikuta baba yake hapo, hiyo unamsalimia.
ethia ukamukethia mwina atinda pamwe
Hamjashinda pamoja. Huyo ni mtu amekomaa.
sio mundu mukomau.
Mam, sasa poa, umeshindaje?
Mamu mwatindata nesa.
Vizuri. Sawa. Bwana asifiwe. Pamoja.
Nundu mwina atinda pamwe
Wewe enda hata ukitaka kwenda, hatuna haja na wewe sana.
wethi ona wendoi twina vata naku muno.
Bwana asifiwe. Hiyo ni
Usu wivi
ukomavu. Lakini si umekuja kwa mboma umeingia, hakuna salamu, haujui watu wameshindaje, haujui hao watu wakoaje, na umefika.
tiai woka musyi walika vai ngethi ndwisi andu matindie ata ndwisi andu asu maile na wavika.
Halo.
Alo.
Mungani anabarikiwa.
Ala maathimwa ula ngoo yake ene na kwakwa kunia Yesu moko.
Mungani roho yake inajengwa. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tayo Yesu.
Hata wakati ndani alikuwa anasoma hapa,
Ndiala nani wasoma vaya
akiniona pale nje ndani huyu alikuwa anakuja ananisalimia.
amwona vaya nza oka akamukethia pasa
Pastor, ndio mede skulu na ndiye ndakugethia. Unaona huyo mtu akili ako sawa na ana uonga, ako na confidence.
ona mundu e sawa na ndena wia.
Kitu cha kwanza, mtu ambaye amekomaa akuangi na fear.
Mundu muimu ndethaa na wia.
Siuandike.
Andika
Mtu ukiona mtu ambaye ana fear hajakomaa, ajui kile anafanya, anafanya kitu ajui.
wona mundu ina wia ndethaa muimu ndethaa isi kila ukwika eka kila utesi
So mtu ambaye amekomaa anakuwa confidence kabisa ndani yake, maana amekomaa.
ko mundu muimu ethaa na ulumu nthini wake nthini wa nundu ni muimu.
Biblia inasema
Maandiko measya
wakati Musa alikomaa
ila Mose weanie
alikataa kuitwa mwana wa Farao.
iwaleile kwitwa mwana wa Valao.
Eh? Eh? Sikiza. Wakati Musa alikomaa alikataa kukaa kwa Farao.
Ila Mose weanie alea kwikala kwa Valao
Na akasema mimi si wa msichana wa nani?
na asya ndiwe wa mwitu wa Valao nundu ni waima.
Maana amefanya nini? Amekomaa. So katika familia wewe umekomaa, andika familia tu number 4, family.
Andika musyi katika musyi
Hakuitwa kwa family ya Farao tena.
ndaitwa musyi wa Valao ingi ndaitwa wa mwitu wa Valao nundu ni muimu.
Hakuitwa wa msichana wa Farao. Maana amekomaa. Ndio maana according
Nicho kulingana nake
mimi, according to me, myself,
kulingana nake we mwene
not you.
tuwe
Mimi siwezi kuchukua mtoto nite wangu na si wangu.
ndasa kana kere kaka nundu la kana
Sababu siku tutakuwa fanya kuishi
ketha bikira kwikala
adive ile heshima inastahili. Ni kuishi tutaishi.
kaimunenga kaikamune ndaila yailite nundu ukaima wimanye
Kwa sababu utakomaa ujielewe. Salimia mtu, mwambie mtu akikomaa ujielewa.
ethia mundu umwe mundu akomaa ni wimanyaa
Mbona naonanga msichana akikomaa
ona mwitu aima
anaanza kuketi alafu anafanya hivi.
kamea kwikala nthi na aivwika
Maana amekomaa.
nundu ni waima
Akikomaa anaanza kutembea na suka.
aima akamea utembea na masuka
Hata kama amevaa manguo marefu anatembea na masuka sababu amekomaa, anajua inaweza ikalaluka.
onethekite ngua ndasa ata nundu niimie nwisi no itembuke.
Wakati nilikomaa
Ila waimie
nilijua kitu ya kwanza, mwanaume yoyote anastahili kuvaa nguo imefita hapa.
amanyie kindu kimwe munduume wonthe Aile ekia ngũa ĩvĩtũkĩte vaa.
Hata kama ni shati, hata kama ni koti, imepita hapa.
Onetha sati. Onetha nĩ koti. Ĩvĩtũkĩte vu.
Kwa sababu gani?
Nĩkĩ?
Trouser hufunguka njibu,
Mũvuto nũvingũkaa nzivo ũkanangĩka.
inaharibika. Na ikiharibika, kama kako ni kavuvi, kamefika huku, unaanza kuonekana.
Na yananga. Etha kakwĩ kaini. Kavikĩte vaa. Ũkambĩa onekana.
So nikajua unavaa kuvaa kama ni shati, unavima imefika hapa.
Amanya etha sati ũkathima ĩvikĩte vaa.
Ndio siku ile njibu itaharibika, ukuwe protected.
Nĩkenda ĩla nzivo ĩkanangĩka. Wĩthe wĩ mũsũvĩku.
Hello somebody.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafundisha watu kuwa responsible na kuwa maturity.
Evundĩsya andũ kwĩtha me maikwatwa na kwĩtha me aimu.
Hakuna kitu kinasumbua watu kama utoto kanisani.
Vai kĩndũ kĩthĩnasya andũ ta wana kanisani.
Mtu aliyekomaa wa kiroho.
Mũndũ ũla mũimu wa kĩveva.
Wacha nikufundishe tabia za mtu aliyekomaa.
Eka ũmanyĩsye mĩtuo ya mũndũ.
Mtu aliyekomaa in the church, nothing can stop you with serving God.
Mũndũ mũimu kanisani. Vai kĩndũ kĩsa kũsiĩa kũthũkũma Ngai.
Nikikuja nipate ati uliongelewa ukaacha kuhubiri hapa kanisani.
Ayethĩa wanene iwe waeka ũtavanasya vaa kanisani.
Ukaacha kuja kanisani.
Waeka ũka kanisani.
Wewe ni mtoto.
Ũwĩkana.
Bado hujakomaa.
Ndũnamba ima.
Kwa hivyo mimi nikiongelewa niache hii kanisa,
Kwoou anene watie kanisa.
pastor mwingine atoke wapi?
Pastor ũngĩ ume va?
Sababu watu wameongea, niache kanisa.
Nũndũ andũ nĩtie kanisa.
Mtu ambaye ni mtoto anaachanga familia yake sababu ya kuongewa,
Mũndũ ũla nĩ kana atia mũsyĩ wake nũndũ wa ũnenewa.
kwa sababu ya utoto, hajakomaa.
Nũndũ wa wana ndanaima.
Sikiza.
Ethukĩĩsye.
Lakini mtu aliyekomaa hata akisikia vitu
Ĩndĩ mũndũ ũla mũimu ona ew'a syĩndũ
ashughulikangi, akuangi na haraka, ananyamaza.
ndatindanĩaa nasyo. Ndethaa na haraka.
Ai, hii ni hewa tu.
Akita akita syana nzeve.
Alafu mahali kuna watu lazima kuwe na maneno, lazima kuwe na kugombana, lazima kuwe na kugongana.
Ĩndĩ vala ve andũ no nginya vethe na ndeto. No nginya vetha no nginya vetha kũkimana.
So anaona hiyo ni kawaida, alafu na move on.
Akona ũsu kawaida. No iendeea we.
Bwana asifiwe.
Te Yesu.
Isipokuwa sio basa mmekosana,
Aitio ndo aipasa niwo mwakosana.
yule anastahili kufanya ukwiti ni pastor, na yeye si uache Mungu, enda kanisa ingine.
Ula waila utuma uthi no basi. Nake ti ayotie Ngai. Thi kanisa ũngĩ.
Unanielewa? Ama mshikanie.
Kamukwatianie.
Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye amekomaa aachangi mambo ya Mungu sababu ya kuongewa, sababu ya kusengenywa, sababu ya kunenewa.
Ĩndĩ mũndũ ũla mũimu ndatia maũndũ ma Ngai. Ai nũndũ onene. Nũndũ onene. Nũndũ onenewa.
Hapana, hiyo ni hewa.
Ai. Esu nzeve.
Mtu ambaye amekomaa aachangi jamii yake kwa sababu ya kunenewa, kwa sababu vile watu wanaongea.
Mũndũ ũla mũkomau ndatia mũsyĩ wake. Ai nũndũ onene. Ũndũ andũ meũnene.
Wachangi jamii yako kwa sababu ya hiyo.
Ndutia ndũa yaku.
Una stand still
Nũndũ wake ũngamaa pyũ na mũsyĩ waku.
na your family. Mtu ambaye amekomaa achangi mpenzi wake.
Mũndũ ũla mũimu ndatia mũpenzi wake.
Leo mwingine asubuhi amenipigia simu, "Pastor, nataka kuacha mpenzi wangu kwa sababu nilimpata na sister wangu wakiongea wakicheka, sijui alikuwa anaongea nini."
Amwĩa basa nenda ũtia mũpenzi wakwa imwĩthĩa sisa wakwa maitheka manenete kĩsi measiara.
Mpenzi wako wache sababu sister yako walikuwa wanacheka na unjui walikuwa wanaongea nini. Nikamwona huyu ni mtoto. Huyu hajakomaa.
Ona we mũndũ ũte mũimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na anahitaji mafunzo mingi.
Na ena maũvundĩsyo.
Ah, we, my friend. Eka ngũtavye kuea mundu akoma kuyithavina. Nicho nimenete ala andu makilasie waya mundu mayendo mosa nundu numoyi akoma. Eh? Bwana asifiwe. Eh? Nona undu nende na kwa kamene bana ndana koma mbali. Akanzungwa ngomezia. Twakilasie twauma chumwa kuno. Twauma chumwa ngathi nyumba kwa vala mekala plotini. Ngai ngethi atumie chumwa na ndio chonga. No, na ndai response nyumba yonthe yusute muchongo nginya matu maikite ku makuchonga. Ngamuvoya ingi na ndibwa brother wa chumwa uyo ukachumwa. Wa chumwa usu nundu akwigwa wia nundu inethiie nyumba yina muchongo ile uka. Wa chumwa ulongi ndimwatia ingi. Kusia kwivina. Nombe thukisie. Ndimwatia ingi wa chumwa ulongi.
O vailio. Bwana asifiwe. Na kumwona mic ndio vina hata hii mic nimemfundisha. Namfundisha, namfundisha, namfundisha. Mtu anavaanga hivi.
Mundu ekia u.
Nimo mundu ziono mundu wikia, nono mundu ulekasia milaini mithea. Mistari undu watianiasia ndukatianisie na ikite. Ndukone mundu kutabanya uvo mubange kutabitie ta kawaida we. Abaza maya niwo nuvo. Pastor ndoza maiki ukakulia nake wetabanya chao. Kwanza wi mushirika ukethia wikulia i no nikitone wa mani endesi. Ai metwe. Wewe wa uvo wakwa withaa mubange. Ukethia ni kindu ukwaja wisi kiendete ata na kiutwaite ata cha utethia kana kanini kiveti kikuu ona mundu wiwa yanzo vitite na lelo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kiono huyu alikuwa ananisumbua na kuvaa huyu. Huyu. Saa yote kuspa kuvaa kuvaa. Hata usione kuonga kama huyu alikuwa anajua kuonga huyu. Huyu tu nebe yobana mfundishe kudhama. Anayeteki. Huyu tu ni mimi nimefundisha kuonga huyu. Huyu. Na hiyo kitu ni ngumu sana. Hiyo kitu ni ngumu sana.
Kindu chuke vina muno.
So maturity.
Uimu.
Mtu akikoma, na watu wengi wanatakanga, hawatakangi kulea. Many preachers kwanza sana sana mapasa hawatakangi kulea, wanatakanga yule mtu amekomaa amelelewa.
Andu aingi maenda kwea.
Huyu Mboni alikuwa anje Mboni huyu.
Atava ningi maenda kwea.
Hata juzi nimemwambia ameenda Nairobi akachava. Huyu amechava.
Onavyo.
Hakuna mtu anjui Mboni amechava.
Vai mundu utezeka mbonie muchafu.
Huyu. Mboni alikuwa smart hapa. Hii soko alikuwa anaangaliwa na kila wanawake wanamtaka. Hapa huyu. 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 Sababu nilikuwa nimemuosha huyu.
Wa muthambitie.
Huyu. Sasa nataka kumuosha tena. Na wana anga ya Nairobi imemkataa. Nataka nimuoshe tena.
Ituya Ilovi muleile no muthambie ingi.
Siumpigie makofi.
Numukunie moko.
Lakini uzuri wake ni mzuri, hana kichwa ngumu.
Useo wake ndethaa chongo chumo.
Wewe nimekuosha, unaona sasa umekuwa mzuri. Huyu juzi nimemwambia nyoe nywele. Huyu alikuwa anakaa kitu kingine. Nikamwambia zile vitu una represent. Hata hadi sambo. Usiweke hizo masokota tena, enda ukae. We ukiniangalia
Amusisya.
niko sawa.
E sawa.
Bwana asifiwe. Niko sawa.
E sawa.
Niko sawa. Kwa hivyo ni vizuri
Kau no useo.
ukomavu uingie mtu, na ni vizuri mtu kubadilika.
No useo mundu kuvinduka.
Maana wokovu watu tunaamini kwa mabadiliko.
Nundu utangio twikia kwa kuvinduka.
Umesikia?
Ni wewe.
Salimia mwenzako umuulize, wewe umesikia
Kakethia munana umukulie wewe.
hiyo injili ya leo? Umesikia? Muulize umesikia?
Mukulie kana wewe uvo ucio umuthi.
Muulize imekuingia hiyo injili ya leo.
Mukulie kana uvo ucio olika.
Kwa hivyo kuwa responsible.
Kwa kwitha wi mwikiku.
Halo.
Halo.
Usisumbue basa kwa sababu wewe si mwaminifu.
Ndukathinie basa nundu ndwi mwikiku.
Either we kikite piu responsible kabisa. With the mimi nakuanga busy. Si lazima nikuje fellowship by the way.
Ethaa kwatene ti lazima.
Lakini kila mshirika hapa akuwa responsible ya kwenda fellowship na kuomba huko.
Kila muthaithi ethe atomwe ikivoyo na kuvoya.
Pastor akiwa hako, akiwa yuko, be responsible.
Pasa ethe vo etha we mwikiku.
Enda fellowship, omba, ombea pastor ukikataa kumuona.
Ena no iboya pasa.
Hata ambia wale wako hapo tuombee pastor, ako na kazi mingi. Saa zingine silalangi mimi.
No ye ala mevo. Saa ingi ndakomaa.
Kama leo tulikaa hapa, naambia Kamende hii saa yangu inaenda vibaya, hebu tengeneza hii saa iende vizuri. Naona tuko saa 7, namwambia tuko saa 4 usiku. Tukagombana na yeye. Akaniambia bana tuko saa 7 na ni usiku.
Na ni wiyo.
Nikamuuliza, oye Ngai, saa 7 na hata sijaomba na hata sijasoma mstari ya Biblia.
Saa 7 na nane sosoma Biblia.
Jana yote nimeshinda, sijakula hata mahali.
Iyo yonthe ndanaya kindu.
Na si ati ya kwamba niko na shida.
Na tia ena thina.
Kazi imekuwa mingi kiasi ya kwamba sikuli.
Wia wetha wi mwingi wethia ndaya.
Naenda.
No kuthi.
Juzi nimetembea
Weti natembea.
mpaka nikawa miguu iwezi tembea vizuri.
Nginya mao methia maitonya inesa.
Na karangwa na maji moto.
Akangwa na mao.
Sababu kukanyanga ngali ni daily.
Kukina ngali muthenya kila muthenya.
Ngali wewe unaonanga kama ni starehe na ni kuchosha mtu sana.
Wona ngali ta starehe na ni kunoa kuthei.
Unakanyanga kila siku.
Kukina kuthei.
Unachoka.
Ukanoa.
Bwana asifiwe.
Hata Yesu.
Kwa hivyo komaa mpendwa.
Ima mwendwa.
Simama na miguu yako.
Ungama na mao maku.
Tumwambie Bwana atusaidie.
Twĩe Ngai atũtethye.
Katika jina la Yesu.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Roho wa Bwana nawe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana nawe
Mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Inua mikono yako juu. Mwalimu wangu milele. Roho milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele.
Roho wa Bwana nawe
Inua mikono wangu milele.
mwalimu
Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. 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 Roho wa Bwana nakutamani, mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Inua mikono, mwambie mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na iwe mwalimu wangu milele. Mwambie Bwana akufundishe.
Yange yabundese
Oh, shakatalalabazika leketelebegando. Roho wa Bwana ni wewe mwalimu.
Ngai niwe mwalimu.
Sema na maisha yangu Roho wa Bwana.
Sema na moyo wakwa.
Sema na moyo wangu Bwana Yesu.
Nena na ngoo yakwa mwe Yesu.
Mwalimu wa milele ni wewe.
Mwalimu wa tene na tene niwe.
Wewe ndiye mwalimu.
Niwe mwalimu.
Mwambie Roho wa Bwana akufundishe.
Ya Veva Mũtheu abundisye.
Mwambie Roho wa Bwana nifundishe tu.
Ya Veva Mũtheu abundisye.
Mwambie Roho wa Bwana nifundishe.
Veva Mũtheu mbundisye.
Mwambie Roho wa Bwana nifundishe, my Father.
Ya Veva Mũtheu abundisye.
Mwambie Roho wa Bwana nifundishe.
Ya Veva Mũtheu abundisye.
Ambia Roho wa Bwana nakutamani.
Ya Veva Mũtheu no mwenda.
Unajua udhaifu wangu, ni wewe unajua. Unajua udhaifu wangu, ni wewe unajua. Unajua udhaifu wangu, ni wewe unajua. Udhaifu wangu ni mwingi, ni wewe unajua. Unajua udhaifu wangu, ni wewe unajua. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. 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 Unajua
Udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Unajua siwezi Baba, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu, inua mikono yako, jua nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba nisaidie. Inua mikono yako juu,
Ninaomba
hausikii Bwana akikugusa. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
Unajua udhaifu wangu,
Ninaomba nisaidie. Unajua nimetukanwa, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Kule soko wananicheka, ninaomba nisaidie. Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie. Kule nyumbani wananicheka, ninaomba nisaidie.
Unajua udhaifu ninaomba nisaidie.
Oh, Ninaomba nisaidie.
Ninaomba nisaidie.
Ninaomba nisaidie.
Ninaomba nisaidie.
Ninaomba msaada.
Ninaomba msaada.
Ninaomba msaada.
Ninaomba msaada.
Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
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 Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba nisaidie.
Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba nisaidie. Wamenichekelea sana, wamenicheka sana,
Ninaomba nisaidie.
Kwa yale yote nimeyapitia, Yesu naomba msaada.
Unajua udhaifu wangu, ninaomba nisaidie.
Wamenichekelea sana Yesu, ninaomba msaada. Ninajua udhaifu wangu, ninaomba msaada. Kwa yale yote nimeyapitia, ninaomba msaada. Ninajua udhaifu wangu, ninaomba msaada. Watu wengi wamenitukana, ninaomba msaada. Unajua udhaifu wangu, ninaomba msaada.
Ninaomba msaada.
Unajua udhaifu wangu, ninaomba msaada.
Nimelia miaka mingi, ninaomba msaada.
Unajua udhaifu wangu,
Ninakupatia msaada. Yesu anajua udhaifu wako, anajua kile kimekushinda. Siuombe msaada kwa Yesu. Mwambie Yesu, nisaidie. Mwambie Yesu, mimi ni mdhaifu, wananichekelea na udhaifu wangu. Mahali ambapo mimi ni mdhaifu, hapo ndipo wanaangalia wanicheke, hapo ndipo wanaangalia. Hawaangalii mahali mimi ni strong, wanaangalia mahali mimi niko mdhaifu. Hiyo ndiyo jiwe la kunigonga. Ndiyo Yesu, ninakubali udhaifu wangu, lakini Bwana tu si unisaidie. Hata wewe ulinikubali na ule udhaifu. Yesu, unajua mimi tu ulinikubali na ule udhaifu, my Father. Mungu wangu, ulinikubali na ule udhaifu. Oh Baba, oh Baba, ulinikubali na ule udhaifu, si unisaidie tu. Wanachukua mawe ya maneno wananitupia sababu mimi ni mdhaifu. Nisaidie Bwana Yesu, mwambie Bwana nisaidie. Oh my Father, oh my Father, inua mikono yako jiombee. Usitarajie mtu akuombee. Ningekuwa wewe ningemwaga machozi, nimwambie Bwana unajua. Oh my Father, wananiangalia mahali nimeshindwa, hapo ndipo wananiongelelea, wanaangalia kile sijafanya. My Father, oh my Father, oh Baba, Baba, laini ya kilia malia, nipatie laini ya kilia my Father, nipatie laini ya kilia, nipatie laini ya kilia, nipatie laini ya kilia. Hey, shadalalalalala. Hey, shakatala. Hey, shadalala. Laini ya kilia, wanaangalia ni mdhaifu. Ndio Bwana unakubali wako, mimi ninakubali udhaifu wangu, ninakubali vile wameniona, ninakubali vile wamenisema, hiyo yote ninakubali, sikataani nayo, lakini Yesu naweza ukanisaidia. Woo! La, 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 la. Nipatie laini ya kilia, laini ya kilia. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Make a prayer. Shakata. Make a prayer, somebody. Make a prayer, somebody. Make a prayer, somebody. Shakata.
Kwa jina la Yesu. Baba tusaidie, Bwana tusaidie, tupe neema yako, tupe kibali chako, tupe uweza wako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Imakadalabalabasha, imabamamamazeka, ikatalabalabashea, imakadalalalala, ikadalalalala. Ambia Yesu asubuhi ya leo, ambia Yesu akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu akupe uweza, ambia Yesu unaweza. In the mighty name of Jesus. Oh my Father.